Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajabu Akili Kabonga, FARDC moto, FARDC fire yazidondosha drone 6 za waasi wa M23, Alliance Fleuve Congo na RDF, na inasemekana hizi drone 6 ni za majeshi ya vikosi special vya Rwanda, inaitwa zile Special Forces. Unaona ile Special Forces, force special ya jeshi la RDF. Drone zake 6 ambazo zilikuwa ziko zinakuja kuoperate ndani ya Lubero zimeweza kudondoshwa chini. Tutakwenda kudiscuss hivyo mchana huu wa tarehe 26 mwezi wa 12 2024, na twende wote kwa pamoja tutazungumzia hilo kwa upana, tutalichambua chambua na jinsi M23 wako wanaanza kutapatapa huku wakiwa wanatumia makanisa kwa ajili ya kujificha, na pia wanakuwa wanawatumia raia kama vile ngao zao za kujifichia. Mambo inakuwa ni moto, mambo ni fire. Ungana na Baraka1 TV ili usiwe unapitwa na mambo one. Na pia tutagusia tu kidogo kwa hiyo hiyo ili ziende zi mbili, pamoja na habari ambayo tumeleteni asubuhi, jinsi mambo ya kwenda kwenda huko Mozambiki, Msumbiji, raia jinsi wako wanateseka huko Msumbiji baada ya uchaguzi uliofanyika mwezi wa 9, mwezi wa 10. Can you imagine? Election ifanyike mwezi wa 10, wakitangaza matokeo mwezi wa 12. Afrika. Hii Afrika bwana, hii ni hatari sana. Ndio tutakwenda kuzungumza haya mambo mawili makubwa. Ili kwa kwanza, subscribe, like Baraka1 TV, na pia Operation Saidia Mzalendo yetu bado iko inaendelea, operation inaendelea. Kwa hiyo ungana na wale ambao tayari wamekwisha kuanza kuchangia Baraka1 TV. Jamani, nia yetu sisi ni wazalendo, tena wale wazalendo ambao wako wanapambana kwa ajili ya waasi, ushaelewa? Wapo wazalendo ambao wako wanapigana na wazalendo wengine wanaekelea zao starehe tu, wanaekelea kulewa, kunywa pombe na mambo mengine. Sisi tunawalenga wale wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita, wale ambao wapo ku front, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri. Unaona? Najua wapo wengi sana. Kwa hiyo kama tunakuwa tuko tunachangia hivi ni kwa ajili ya kuwasoulager. Tunajua kwamba chakula kwao inakuwa ni ngumu, lakini tukijikusanya sisi tunapelekea chakula inakuwa ni rahisi sana kwao. So karibu sana, ungana na Baraka1 TV, tumia hizo namba ambazo unaziona hapo na zitaweza kukufacilitate wewe kuweza kuwasiliana na sisi. Ya, nilisema jinsi M23 iko inakungutwa, jinsi iko inachapwa vibaya, tutakwenda kuzungumzia hii. Tuko na mambo mengi humu ndani ya kugusia, na pia Mozambiki jinsi watu wako wanateseka kule kutokana na vita ambayo na nini na machafuko ambayo yako yanaendelea baada ya uchaguzi uliofanyika mwezi wa 10 na kuja kutangazwa mwezi wa 12. M23 wako wanatumia makanisa, wako wanatumia vituo vya afya, wanatumia hospitals, wanatumia shule za watoto kwa ajili ya kuweza kuficha silaha zao na pia kujificha na wao huku wakiwa wanaogopa mashambulizi ya ndege. Kuna fact. Yeah, kuna fact hapo na wanatumia ni mbinu za kivita, lakini ni mbinu mbovu. Nafikiri kama mmeweza kufuata communique ya M23, wanasema aseme FARDC iko na bombarder ma lieu public, sasa vile makanisa, masomo, iko na uwa raia wasokuwa na hatia. Unaona? Walitoa ile taarifa juu ya nini? Wao ndio wako naenda kujificha kwa masomo. Unaona bwana? M23 wanaenda wanajificha kwa masomo, anaenda anajificha kwa kanisa, anaenda anajificha kwa kituo cha afya, kisha anategemea kwamba FARDC pale hatafika, hatapiga pale. Unaona? Na hiyo pia ndio iko inaleta operation ya ndege zinakuwa ziko ngumu. Unaona? Sasa wazee wanaambia acheni kuwa wanajificha makanisani, njooni nyinyi wanaume.
Tokeni huko, sogeni tupambane ana kwa ana. Unaona, tukuwe tuko tunaoneshana ubabe ana kwa ana. Sasa wao wanakwepa ile, wanakuwa kuna kimbilia makanisani. Hiyo ni factor kwanza. Factor pili, wako wanatumia raia, vijana ambao wanafika wanachukua vijana papa papa papa, wanawarecruit haraka haraka, wanawaingiza ndani ya movement wao, wanawavalisha teni, wanawatuma waje vita. Tena wale ndio wanawaweka mbele. Unaona? Wanaenda kuwaua vijana bure bure wasiokuwa na hatia, ambao hawajui kitu, hawajui kinaendelea, wanawaweka mbele waende wapambane. Unaona jinsi M23 iko inafanya vitu tofauti na jinsi matakwa ya vita inavyotakiwa. Haya yote ameyasema nani? Ameyasema msemaji wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo upande wa Operation Sokola 1 huko maeneo ya Grand Nord, Lieutenant Colonel Marc Azukai. Jamani, ni kweli Masunzu, Pacifique Masunzu, licha ya madhambi yote ambayo ameyafanya jinsi wanavyosema watu, lakini anaonekana kwamba yuko na moyo mgumu sana na iko determine ku make sure kwamba anamaliza haya mambo. Mimi binafsi naweza nikasema hivi, kama mtu aliwahi kufanya makosa kama ambayo tumefanya pia na sisi, sababu wote tunafanya makosa makubwa, sisi wote ni binadamu, tunakosea, na mtu anapata nafasi ya kusaisha makosa yake, tumpe ile nafasi kwanza, tuone atasaisha vipi. Ile mambo ya kusema kwamba ni Mnyarwanda huyu, Mnyarwanda sijui nani, Mnyamulenge sijui mnani, a mimi nawaambia kuko watu ambao ni Wanyamulenge, Wanyamulenge kabisa, lakini hawa hawana sababu hata moja ya kuambatana na Rwanda. Hawana kabisa, wanapingana na Rwanda vikali mno. Na kuko wale wengine ambao ni vibaraka wako wanaenda wanajiunga na Rwanda. Na hivi sasa kitu kimoja, kila Mnyarwanda mdunia, dunia yote anaweza jiita Mkongomani. Unaona? Kila Mnyarwanda ashajipa haki ya kuwa Kongore. Kongore kila Mnyarwanda. Sasa hivi hapo tu kutana na Mnyarwanda fasi unasikia, oh, mimi niko Kongore. Na huko Kongore, Kongore koma. Na uje ukute pia ana support M23. Sasa finalement tunasema ina maana Rwanda propaganda zake sasa kama zinaanza kukomaa, naona nia yao ni kutaka kunyang'anya nchi. Unaona? Lakini kuna Wanyamulenge wengine waka hawana kabisa ile time. Na ndio hivi sasa wako wanakwenda kuvuna kile ambacho wamekipanda. Masunzu anawaonyesha kazi. Hizi drones kupanda, hizi nani Sukhoi, ndege za jeshi kupanda kuanza kuoperate ni kazi ya kwanza ya operation za bwana Pacifique Masunzu, Lieutenant General Pacifique Masunzu, ambaye ameweza kupewa wadhifa huo na rais wa nchi baada ya kuona kwamba huyu mtu anaweza kasaidia, na rais alisema hataondoka madarakani kabla hajamaliza vita ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni bora sasa aanze kufanya teuzi ambazo zitamsaidia yeye kuweza kutimiza ile ahadi yake, ili chama chake cha UDPS angalau kiondoke madarakani kikiwa kiko na alama kwamba tulitawala na tulifanya hivi, tuliacha angalau hiki. Sasa tangazo ambalo majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yameweza kutoa huku wakijulisha jamii ya kimataifa na jamii ya kitaifa kwamba jamani, jamani, chonde chonde, majeshi ya Rwanda yameingia tena nchini kwetu, yako huku, na tulisikia kwamba ramforo ziko zinakuja kutoka Uganda, kutoka pia na Rwanda. Na katika tangazo hilo wanasema Tumeweza kudondosha ndege drone 6 aina ya kamikaze, na drone hizo ni za majeshi maalum ya Rwanda, vikosi special, force special, special forces kutoka nchini Rwanda ndizo ambazo zilikuwa ziko zinatumia drone hizo katika anga ya Lubero ndani ya Mambasa, mkoani Kivu ya Kaskazini, na hivyo kuendeleza kusema kwamba hizi mambo ambazo Rwanda iko inafanya na huku ikiwa iko inakataa kusema kwamba yenyewe haisaidiani na waasi wa M23. Sasa hizi drone zenye nembo ya majeshi maalum ya Rwanda zimetokea wapi na zimekuja kufanya kitu gani? Kagame yeye akubali, akatae, ainuke, akae, asimame, atembee, majeshi yake ya RDF yako ndani ya hii vita ya M23 na yako yanapigana bega kwa bega na M23, huku wakijaribu wanataka kuyadondosha maeneo mbalimbali ambayo yako mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo, lakini hali kwao bado haijawa nzuri, hali iko mbovu, maana wanachokutanana nacho ni kitu ambacho walikuwa hawategemei. Waliwazia kwamba watakwenda soft soft ile, wanakuwa wako na watu ndani ya jeshi wasaliti ambao wako wanawapa access. Unaona M23 bila kuwa na wasaliti ndani ya jeshi kama hawaendi fasi. Unaona wale wasaliti ndio wako wanawapa plan, wanawapa mipango. Wao wakifika tu wasaliti wanakuwa tayari wamekwisha kuondoa majeshi yao. Wao wanafika ni kuingia tu direct. Unaona, wanafika tu wanaingia direct, na wako wengi sana wenye Rwanda mu FARDC. Ça je vous le dis, wako wengi sana, baza mingi kaka. Ba Rwandais na kati ya FARDC baza ebele, baza mingi. Bango nde bazo trahir armée na biso. Soki baye ba M23, bango nde bazokimisa basoda, et puis bango nde bazoloba na basoda ke batika manduki ma munition nyonso sima po bango basauve kaka po na bango. Et puis soki ba M23 baye ba récupérer kaka ma munition wana. Unaona? Yani ils sont beaucoup dans l'armée. Sasa kamanda huyu wa Operation Sokola 1 Grand Nord, msemaji Luteni Kanali Azukai ameenda parefu sana na kuzungumzia fakta yetu ya pili ambayo wanasema kwamba waasi wa M23 wanawatumia raia wasiokuwa na hatia kwenye uwanja wa vita, wanawavalisha magwanda ya kijeshi raia, kisha wanawaweka mbele uwanja wa vita waende wakufe bila hatia yote, kitu ambacho ni kinyume kwanza na droit de l'homme, haki ya binadamu, pia ni kinyume na sharti za Umoja wa Mataifa. Lakini M23 iko inafanya hivyo. Ukiachana na hivyo, M23 iko inajificha, iko inakimbilia makanisani, iko inakimbilia misikitini, iko inakimbilia mashuleni, iko inakimbilia kwenye vituo pia vya afya, na huku silaha zao wanakuwa wanazitumia kuziweka kwenye hayo maeneo ili FARDC ishindwe kupiga pale, maana ndege ndio ziko zina operate. Na ndio maana kuna mtu wangu mmoja amesema kwamba Baraka 1 TV, ambia watu wa huko watoke hayo maeneo, watoke hayo maeneo, maana ndege hizi ziko zinakunguta kweli kweli, wanaweza kupoteza maisha endapo watafanya upuuzi wa kuendelea kubakia huko. Ndege ziko zinakunguta, ambia watu wahame hayo maeneo yote, watoke kabisa. Unaona, na bahati nzuri pia tumeambia watu hameni hayo maeneo, inabidi hayo maeneo yabaki wazi, yabaki wazi. FARDC na M23 wao ndo waoneshane, huku FARDC wakiwa na wazalendo, huku M23 wakiwa na RDF. Tuone sasa mwanaume ni nani kati ya serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda, kati ya wazalendo na M23.
Pamoja na muungano Fleuve Congo. Unaona? Kamanda anasema hicho kitendo kinawapa wakati mgumu sana wao kuweza cooperate. Maana wakati adui anakwenda kuingia ndani ya nyumba ya raia na mle ndani kuna raia, unafanyeje? Unapiga ama unafanyeje? Ukipiga unaua raia. Unaona? Anaenda kuingia kwenye kituo cha afya, ndani kuna wagonjwa, kuna watu wengine wengi mle ndani. Unafanyeje pale? Huwezi kupiga. Kwa hiyo hizi mambo zinawaletea FARDC wakati mgumu, wanashindwa kuwa na maamuzi na target ambayo iko sahihi. Ndio maana wanaomba M23 waache kuwa wanatumia hizi njama zao za kishenzi. Unaona, kama wao ni wanaume inabidi waache kutumia hizi mbinu za kishenzi za kujificha kwenye sehemu za watu, waje kwenye uwanja wa mapambano. Sasa badala yake M23 ndio inaanza kulalamika kwamba FARDC iko na bombarde makanisa, iko na bombarde mahopitaux, iko na bombarde ma centre de santé, iko na bombarde ma masomo na iko na uwa raia wenye hawana hatia. Et c'est ça. That's it. Wewe wakati unakimbilia mu masomo, siko ozoluka nini? Omoki banafunzi bakomi ku masomo, mais soki banafunzi baza na classe te, kaka toko bombarder classe wana, école wana. Il faut FARDC sala mosala na yango, il faut bombarder. Unaona? Ni lazima iweze kubombarder pale juu watu waweze kutia akili mkichwa. Na pia vyombo vya habari vinaombwa kuweza kuisupport FARDC. Vyombo vya habari vinaombwa kuweza kuisupport FARDC. Mmoja kati ya wasikilizaji wa Baraka1 TV kutoka United States of America ameniambia, bwana, naomba kwanza niweze kuchangia hili swala. Vyombo vya habari hamtakiwi kuwa mnawasemea waasi wa M23, hata wafanye nini, hata waende wapi, hata wachukue nini. Mnatakiwa muwe mnazungumzia FARDC tu. Nikamwambia okay sawa, ni jambo zuri, ni jambo zuri, lakini pia sisi tunatumika ngambo zote, tuko kote kote. Wakati M23 inafanya vizuri, tunasema M23 wanasonga mbele. Osi ni moja kati ya factors za kuweza kuwaamsha raia wajue kwamba kumbe ndio hivi, na pia ni kuifere serikali pia iweze kukamata ma dispositions zenye zitasaidia raia juu wakati hausemi kwamba adui anakuja, humpi taarifa serikali. Labda alikuwa hana hizo taarifa, lakini akisikia kupitia vyombo vya habari kwamba adui anakuja, anaweza kujipanga vile vile na kujua kwamba atamsimamisha vipi. Unaona? Kwa hiyo sisi hatutakiwi kuwa upande mmoja, tuko pande zote mbili, tunaenda huku na huku. Unaona, tukisema seme patriotism, ndio tuko ba patriote na lazima tu defendre patrie. Unaona, chombo pekee cha habari cha nchi kenye kiwezi ongelea mambo mazuri ya waasi ama ya upinzani ama ya nini ni chombo cha taifa cha RTNC. Ma vitu kama ACP hivi, Agence Congolaise de Presse, hizo ndo ziweze ongelea hizo manini na vingi vingine tu vya serikali. Mais si tuko private tunagusa kote kote, na hilo ni jambo ambalo ni la maana. Lakini pia uzalendo kwanza mbele. Hebu tumsikilize ndugu yetu huyu analalamika, anambia Baraka1 TV, wewe ulisema siku moja aseme huko ngambo zote una defend huku na huku, akisema huku unaenda huku unaenda. Nikamwambia okay sawa, hebu tumsikilize kwanza ndugu yetu, kisha tutakuja kumalizia na hilo.
Ndugu Baraka TV, ninyi wa media, kintawaomba media ya nchi inasemaka toujours au profit ya nchi, lakini siku moja nilisikiaka hapa, unisamee ndugu yangu Baraka TV, ukasema no, kama vérité ni vérité tu, kama ni kule kwa kwao wanatofa bana huko vérité tunasema, kama ni kwa Kongole FARDC inafaa bien, tunapaswa kusema no. Ndugu yangu, tafadhali sana, unajua media ni élément ya quatrième position Mubitu ya guerre ya maisha ya watu duniani. Media hii huko kwenye tuko media ikisema kama un president atakosa, atakosa. Akisema kama media ikisema no, huyu atapata, atapata, kwa sababu media ndio iko nasema batu wote ndio wanasikia anapata idée. Na hiyo wa ndugu yangu bale Banyarwanda jamais hata baseme kama Kongo ina bafrappe habatasema. Pourquoi sasa sisi comment we media congolais unasema ah, vérité na kwaka vérité, kama ni kwabo wanafanya hivi tunasema, kama ni kwetu no. Sisi leo tuko na wafrappe, hautasikia radio ya Rwanda inasema twaishwe kama tu gani tunapigwa, hawezi. Hawezi. Pourquoi sasa sisi kama wanatupiga tuseme? Hapana. Ndio mimi nilikuwa na nilisikia siku moja sisi kama si j'ai une bonne mémoire, ulitaka kusema kitu kimoja kufanana no kama kote hapo bana tunani vérité inapaswa kuwa vérité, bana tunyang'anya mtu fulani tu tunasema vérité no, abafanya kivile ndugu wangu. Kama huko media ya nchi semaka juu ya kama ile page unaona kama balanyangana kila acha tu sote hivi kuko watu walilungula mafoto iko na watu wanalungula, lakini Rwanda bala ba media ya Rwanda haibatasemaka jamais. Na RFI semaka, RFI ilikuwa sikia hapa iko nasema hiyo wakati ilipita l'armée M23 ça progresse. Mimi nasema ma RFI mimi sifuatake tena RFI, iko déjà 3 sifuatake tena RFI. Usikia hata television ikamata RFI mimi nitabomola ile siku. Sifuatake RFI, nafataka nyinyi sasa ndio nafataka. Na maisha yangu nafataka sasa bitu ya Kongo tu. Sifatake andero ya pays. Hivi huko yetu huko ba États-Unis nini sifatake, nafataka mpaka mwisho leo Kongo. Sasa problem ni hivi, kama nyie benye ku media muwe na insiste, munamwambia bala kwa sababu kuna basikia ba ndugu yetu ba waza waza ba wale wale ba shushu shushu ba ule ule ba wale wale, unaambia bwana hakuna kurudia wala ni sio tu iko natupatia courage basi. Hata ili unaona bako watu kama zungu vraiment kama sisi hii ni nation kama Kongo inaweza kuwa nasikisikia mpaka Etats-Unis anasema ni sisi tunakuwa tunashangaa huko sema hao ndugu wangu kolonia ya Ishaka mpaka hivi juu ndugu bako na rangi ya mweupe wala nini? Etats-Unis nasema Etats-Unis c'est quoi? Etats-Unis c'est quoi? Bale ba mama yangu bako kule ma village kule abakulaki vitu vya Etats-Unis. Sasa kwa nini mpaka sisi tunakamatana wewe Etats-Unis nasema Etats-Unis hapati yake Kongo hata kitu? Kwa nini tunasikia trêve? Oh, cessez le feu. Sasa le cessez le feu nani?
Naam, asante sana na tunashukuru kuona kwamba harakati ziko zinaendelea, tutazidi kusonga mbele tu na tutazidi kuwa wote kwa pamoja, na kuendeleza hizi harakati zinakuomba wewe uweze kuungana na sisi. Huko maeneo ya Mozambiki hali imekuwa mbaya kabisa baada ya uchaguzi ambao umefanyika mwezi wa 10 tarehe 9 2024, na hivyo matokeo yake kuja kutangazwa hii siku huu mwezi wa 12 kabla ya Christmas. Naona kitu ambacho kimepelekea wapinzani kuchukia, raia kuchukia sana, maana raia kwa wao kama wao walikuwa hawapendi hiki chama tawala cha Frelimo kuendeleza uongozi, wanadai kwamba uongozi wake ni mbaya, na hivyo nini baraza la kikatiba likamtangaza Bwana Daniel Chapo kuwa mgombea, kuwa rais ambaye inasemekana ameshinda. Lakini uchaguzi huu ulikuwa na mapungufu mengi sana, na hivyo kusababisha raia kuchukia kuingia barabarani. Maduka yamevunjwa, watu wameporwa, vitu vimeharibika, tairi zinachomwa moto. Naelewa hii ni namna ya uongozi wetu wa Afrika.
Mnafanya uchaguzi afu mnakuja kutangaza baada ya miezi miwili. Huoni kama kuna mambo ambayo hayaendeki? Unaona? Kwa hiyo siku zote viongozi kadhaa wa Afrika wanakuwa ni wapuuzi kweli kweli, kuanzia mahakama, kuanzia wasomi. Kwanza wasomi ndio wajinga sana. Wasomi wa Afrika ni wajinga mno. Hawafanyagi vitu kutumia elimu ambayo wako nayo. Hata tumia elimu ambayo yuko nayo aitumie vizuri kwa ajili ya kusaidia, bali elimu yake anaitumia kwa ajili ya kuharibu tena. Wewe ushangae katiba inaandikwa hivi, ye ile nani kile kipengele anakitafsiri kwa ajili ya faida yake. Wewe kama ni upuuzi sana. So ndugu yetu ambaye yuko huko Msumbiji aliweza kutupa taarifa na taarifa yake inasemekana kama hivi, hebu tumsikilize.
Sisi hali sio nzuri zaidi, hali sio nzuri kwa kuwa mpaka sasa hivi imevunja nani, prison centrale imevunjwa, wametoka prisonnier 1500 na makumi kama 34 hivi wametoka. Kumekufa 30, ba blessés bako 12 na pako déjà bali récupérer 100 na antuka itasumbua kusi zaidi ni njala, njala na essence, yani magari mingi yatatembea juu mastasio mingi balivunja essence, mastasio mingi ya essence balivunja na masto yote ya vyakula yenye ina supporte Maputo ya mingi ilivunjwa. Kwa hiyo hivi ni njala ndio itaumiza watu huku, hali sio nzuri, hatujui kesho itakuwaje. Kila mtu kwa kwake hivi vile 25 mtu apita kwa kunyumba tu kama walitoka, hakuna circulation yote ile ya magari, hakuna circulation yote mabisi, yani mabisi public hakuna circulation. Peut-être unaweza hii leo kulitembea magari particulier itembea kidogo kidogo juu hamuna ile mabarricade mu barabara, lakini masiku ingine bako nafunga barabara yote, hata hakuna gari ya kupita. Peut-être nani ambulance ndio inapita tu au gari ya basoda militaire ndio wanapita. Gari ya polisi ni vigumu kupita, hairuhusiwi. Raia haipendi polisi ipite barabara. Ndio hivyo ndio tuko nayo. Na mimi nilijaribu kupokea simu yako, naona ilikuwa problem ya network. Ndio hivyo. Ila sisi kunyumba sisi tuko bien. Hapa kwangu tuko bien sisi wote.
Naam, asante sana, tunashukuru kwa hiyo. Nafikiri ni jambo la maana pia. Tukutane wakati mwingine kwa taarifa zingine. Itakuwa ni jambo la maana. Rajabu Akili Kabonga, operesheni yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, kwa hiyo tunahitajika wote tuweze kuungana kwa ajili ya kuendeleza hizi harakati. Chao chao.